Lakini on the other side, Maua Sama amestep in kwenye refresh ya Wasafi TV na recent ameachia kazi yake mpya, ina siku 3 tu, ngoma inaitwa Nioneshe, bonge moja la kazi. Lakini kuna hii trend ambayo tumeiona kwenye muziki wa Maua Sama, especially ikija kwenye upande wa video, kufanya kazi na director mmoja ambaye ni Hanscana. Amekuwa akishirikiana naye kwenye kazi zake nyingi sana za muziki. And wengi wanajiuliza maswali, what's really going on? Kuna story ambazo zinasemekana kwamba kuna makubaliano ambayo wameingia na Hanscana na kwamba wanagawana mapato, lakini kupitia refresh ya Wasafi TV, Maua Sama ametupatia majibu kuhusiana na hilo.
Hanscana ni kwa sababu niko naye karibu na ni mmoja wa watu ambao tuko naye kwenye timu yangu. So ndio maana kila siku tunafanya kazi, lakini mimi nafanya kazi na mtu yoyote. Hata yeye mwenyewe pia huwa anaweza akanishauri pia, hebu jaribu kufanya hivi, umeelewa? Lakini sio tatizo, sijaona kama ni tatizo.
Wewe umeona sio tatizo.
Ila hata kwake pia nadhani pia sio tatizo. Kama ikitokea kuna ulazima wa mimi kushoot na mtu mwingine na shoot. Yeah.
Tumeona kwa kipindi chote kila video inakuja ni Hanscana. Ni kwa sababu umeingia naye mkataba au inakuwaje?
Kabla hata sijaingia naye mkataba tulikuwa tunafanya kazi before. Nilikuwa napenda kufanya kazi na yeye, ni mtu ambaye nilikuwa namkubali na ni mtu wa kwanza kufanya kazi na mimi katika video yangu ya kwanza kabisa in history kufanya, nilifanya na Hanscana. Na the way alivyoni handle, kwenye nilikuwa sina hela, ndo napambana ili niweze kutoka. Nilikuwa ndo nimekopa hela, yani mamangu kanikopea sehemu ili niweze kushoot ile video. Nakumbuka ya. Kwa hiyo haikutosha pia. Kwa hiyo Hanscana alijitolea, tukaimaliza, and then ndio nilifanya na Ben Pol. Yeah, vitu vyangu vingi alivifanya yeye. Ilikuwa natakiwa tena nisafiri nirudi tena da, nilikuwa nakaa Moshi kipindi hicho, ikabidi yeye alikuwa na route ya Arusha, then akaja Moshi tukaimalizia. Yeah. So ni mtu ambaye alikuwa anaonyesha kunisupport kuanzia hata naanza. Yeye ndo alikuwa ni mtu alikuwepo pale. Muziki sasa hivi una competition kubwa, usipopambana, usipofanya muziki kama biashara, unajikuta watu wanakuacha. Umeelewa? So mimi huwa napenda sana kuhakikisha nakimbia, napambana, nikinaangalia kazi zinazotoka, watu wanatoaje na mimi napitaje na kazi zangu zilizotoka inakuwaje. Kwa hiyo the cake is too big, everybody anakula anachokitaka, lakini pia competition is there. So lazima tupambane. Ndio maana pengine imekuwa hivyo. Mimi huwa napenda kuhakikisha nataka niwepo na kazi bora na kuhakikisha kwamba natoa mashabiki zangu ili waweze kufanikiwa. Yaani kufanikiwa kunisikia na kuridhisha nyoyo zao. Kazi ni zile zile, muziki ni ule ule, ila ni lazima uangalie kazi zako ulizozitoa imefanya imekufikisha wapi na hii unataka kutoa itakufikisha wapi. Ndio huwa mimi nafanya. Like napenda kuangalia nyimbo ninazotoa na zinazofuata zitanifikisha wapi. Lakini pia napenda kuwapongeza kwa sababu wanajitahidi. Tuko wasanii tuko wa kike, tuko wachache. Tuko wachache na kusema ukweli tuko wachache. Nafasi bado zipo na pia ndo kama hivyo napenda kuwapongeza, wanajitahidi sana.
Lakini pia ukiachana na hivyo, Maua Sama, kuna moja kati ya post ambazo uliweka on Instagram, caption ilikuwa ina utata kidogo. Uliandika, nahitaji mapenzi, pesa kampe mamako. Na kuna hizi story ambazo zinaendelea sasa hivi kwamba yule jamaa ambaye alikuwa anakuweka mjini sasa hivi chali, kwamba haipo tena, mmeachana, mmekorofishana and stuff like that. Labda utuweke wazi pia kuhusiana na hili, inaweza ikawa ina relate pia na ile caption ambayo uliweka on Instagram.
Unajua wanaume wengi wanakuwa wanapasivu kwamba ukishakuwa star unataka mwanamume mwenye pesa, unataka hivi. No, mimi najua kutafuta pesa zangu mwenyewe. Mwanamume akitokea kama ana mapenzi, we good. Mimi ni ambaye niko naye kwa sasa hivi, tuko pamoja na tunapambana na maisha kama wapambanaji wengine.
Huyu mpya wa kipindi hichi
Ni wa siku zote.
na yule tajiri umesha naye wapi?
Tajiri gani?
Bwana bwana bwana. Jina lake tunalihifadhi.
Wewe ndio unaniambia sasa hivi?
Na ndio maana labda pengine ukaja nayo caption ya kusema unahitaji mapenzi, fedha mpelekee mama yako.
Hapana, mimi huwa ni sipangaliagi pesa kwa mtu. Nampenda mtu kutokana na the way alivyo. Nampenda mtu kutokana na mapenzi yake kwangu. Na nampenda mtu kutokana na yeye mwenyewe alivyo. Pesa zinakuja kwa mwisho. So hata huyu niliyekuwa naye kwa sasa ni mtu ambaye ana mapenzi, ananipenda, ananijali na yuko na mimi wakati wote. Pesa tunazipambania wote wawili, kwamba tunatafuta na wote tunakuwa watafutaji. Mimi wanaume zangu wanakuwaga na ambao wote ambao wameshakuwa na mimi wako long distances kama hivyo, Na pesa zake zinakuwa za kwake, za kwangu zinakuwa za kwangu. So that's how it is. Ila sio kwamba inakuwa ngumu kusaidiana, mimi naweza nikakusaidia na wewe unaweza ukanisaidia pia. So that's how I always live by with my relationships. Yeah, even my current relationship that I am having, ndio hivyo naishi. Kila mtu ana mtazamo wake na sio dhambi, unaelewa? Sisemi kwamba mimi sitaki pesa au pesa ni ngumu. Ukinipa napokea, lakini I'm just saying kwamba sio kitu ambacho nafanya priority. Ukiwa huna fedha, usiwe mnyonge, pambana. Hiyo ndio maana yake halisi kwamba pambana, mwanamke yoyote unaweza kumpata. Kwamba isikufanye ujione kwamba you're not worthy. Unaelewa? Kwa hiyo ukiwa huna fedha, wewe endelea kupambana na maisha. Ukiwa na akili ya maisha, ni bora unyimwe pesa ukapewa maarifa.